Nje.
Ah, ndugu yangu vipi tena?
Hakuna cha vipi.
Mbona lungu kuna mwizi unamkimbiza kwa hiyo umekuja kwangu kuomba msaada au?
Ah, sijataka kumkimbiza mwizi wala sijaja nyumbani kwako kuja kuomba msaada unisaidie. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nilichokifuata hapa ni hela yangu, sio kitu chengine. Mimi nimefuata hela yangu.
Hivi ndugu yangu, hivi kweli nilichokuambia hukuniamini mimi? Mimi nakwambia ukweli, nilichokuambia ndicho hali halisi kilichotokea.
Sikiliza nikwambie Karimu, mimi mwenyewe mtoto wa mjini, michezo hiyo naijua. Nimekaa nimefikiria nikaona wewe huwezi kunitapeli mimi kijinga jinga kiasi hicho, nikae nikuamini kwa kuniambia maneno yako kwamba kilichotokea ndio ukweli. Sitaki. Mimi nataka hela yangu bwana. Sitaki matatizo na wewe. Mimi huwezi kunidhulumu wewe.
Ndugu yangu, mimi nikudhulumu wewe? Nakwambia ukweli, haki ya Mungu na hapa. Mimi sijakudhulumu. Nilichokuhadisia ndicho kilichotokea. Nikudhulumu wewe kwa nini ndugu yangu? Eh? Kwa tulianza lini biashara mpaka nikudhulumu mimi? Kweli Nzunda, kweli Nzunda.
Siwezi kukuamini.
Ukweli wa hali halisi nilichokusimulia ndicho kilichotokea.
Kumbe chochote chenye miguu miwili usikiamini. Ndio maana pikipiki zinaua sana watu. Wewe mjinga ni mimi nataka hela yangu bwana, sio kitu chengine. Na nimekuja kukwambia tu kukupa taarifa kwamba biashara tulifanya mimi na wewe kwa siri, lakini palipofikia sasa hivi sio siri tena ujue. Sio siri tena, mimi nishakumaindi, mimi nataka hela yangu. Nawaambia watu wako wote wa karibu kwamba nakudai, ufanye iwezekanavyo unipe hela yangu, la sivyo tusilaumiane. Biashara nilifanya mimi na wewe, lakini umeniletea ujanja kwa mimi ninachokifanya natoa taarifa. Nataka hela yangu. Ninachokitaka ni hela yangu, sio kitu chengine. Hela yangu nataka kunidhulumu kijinga jinga mimi. Huwezi kunidhulumu Karimu, mimi nataka hela yangu, hela yangu nimeipatia tabu. Na wazo la biashara nimetoa mimi, afu hata kunidhulumu mimi. Karimu! Karimu!
Hey, kaka. Shikamoo.
Sina shida, shikamoo yako. Na mimi kuanzia sasa hivi mimi sio kaka yako, umenielewa? Ushanifahamu? Mimi nimetoka hapa, nimeenda kwa kaka yako, nimeshamwambia ninachokitaka ni hela yangu. Na mguu huu kuja kwako kuja kukupa taarifa, sio kasema mbona mimi sikuambiwa, mbona mimi nilikuwa sijui kitu chochote. Kuanzia leo mimi na kaka yako ndugu tushauvunja, nataka hela yangu. Umenielewa? Umenielewa wewe? Hela yangu nataka, sitaki maneno mengi, nataka hela yangu. Kakako ananizungusha kila siku hela yangu, ananipa vitabu, mimi nataka hela yangu bwana. Nataka hela yangu. Sasa ninachokwambia, nisipopewa hela yangu, mkae kama familia mkubaliane, hela yangu mnanilipa lini? Msiponipa hela yangu mimi naanzia kuchukua cherehani na kuchukua na mchukua na yule ndugu yako, kituo kikubwa sitakishari.
Ah, ndugu wangu.
Be kaka.
Kumbe usharudi kazini kwako?
Muda tu mbona.
Ah. Haya sawa, maana mimi nilikuwa nataka kutoka nikasema tu ngoja kwanza nikujulie kwanza hali, sawa? Haya basi sawa.
Samahani kaka. Samahani.
Nini tena?
Hivi kaka, wewe na kaka Nzunda mna matatizo gani?
Ah. Mimi na Nzunda mambo ya kawaida tu mdogo wangu. Yaani wala asikutishe, ondoa hofu, ni mambo ya kawaida tu ya mimi na yeye binafsi. Sawa?
Yaani kaka hadi wewe umeamua kunificha swala hili.
Sikongopi mdogo wangu, ni mambo yetu tu binafsi, ondoa hofu usijali, sawa?
Samahani kaka. Hili jambo ni la muhimu. Kaka Nzunda amenifuata ofisini kwangu.
Amekuja ofisini kwako?
Ndio, na amenisisitiza hasa umlipe deni lake, pesa yake ndo anayoitaka.
Nzunda kaja ofisini kwako?
Amekuja kunifanyia fujo, kaja na lungu ananisogezea hivi kwenye macho, robo nusu aniumize.
Jamani. Nzunda, si maswala yetu mimi na wewe tu wawili. Unamshirikisha mpaka mdogo wangu, hausiki na chochote. Ili swala letu mimi na wewe, mdogo wangu mimi alimuhusu, tuyamalize wenyewe. Unamshirikisha mdogo wangu kakufanyia nini haya? Unaenda ofisini kwake. Kwa hiyo kakufanyia fujo.
Yote 9 10 alichosema.
Usipomlipa deni lake anakuja kuchukua cherehani yangu kaka. Cherehani ndio inaniweka mjini kakaangu.
Chalani inahusiana nini na masuala yetu sisi? Nzunda jamani, tatizo nini? Mdogo wangu hahusiki. Ni masuala yetu wawili tuyamalize wenyewe. Wewe mdogo wangu wala alikuhusu. Okay mdogo wangu, nimekuelewa. Mimi naomba niondoke.
Nakusikiliza, ongea.
Ndugu yangu, mimi nimekuja na najua kabisa kama mimi unanidai.
Ongea.
Nilikuwa ninakuomba ndugu yangu, kutoka ndani ya nafsi yangu, swala lako mimi nitalimaliza. Lakini ndugu yangu, kinachoniuma kutoka ndani ya nafsi, kinachoniumiza, baada ya kutoka nyumbani tu umekwenda kwa mdogo wangu ofisini kwenda kufanya fujo. Kwani tufikie huko? Kwani tufikie huko? Lakini nimekuja hapa mimi kukuomba. Eh? Sina nia mbaya na wewe, nina nia nzuri. Lakini nimekuja hapa mimi kukuomba. Eh? Sina nia mbaya na wewe, nina nia nzuri. Naomba ndugu yangu, unipe muda, nipambane, nipigane, nitafute ile niweze kugaia. Lengo langu mimi ni zuri, nikupe pesa yako. Mimi sitaki tufikie sehemu nyingine mbaya yoyote. Sitaki mimi na wewe urafiki wetu, undugu wetu uharibike. Nataka tuendelee kuwa ndugu, kuwa marafiki. Naomba unipe subira, nijitafute niweze kugaia deni lako ndugu yangu.
Umemaliza?
Ni kweli nimemaliza. Kwa hiyo ombi langu ndio hilo, tunaomba unipe muda niweze kupigana, kuhangaika, kupambana ili niweze kupata ile pesa nikurudishie wewe. Sitaki tugombane, nataka tufike mbali. Kwa hiyo nikulipa deni lako, tuendelee na ndugu wetu kama kawaida.
Mjinga sana wewe. Nitakuua mimi. Mimi nafikiri unakuja umeleta hela yangu unaniletea maneno. Maneno yako hayana thamani kama hela yangu. Mimi sitaki siasa, mimi nataka hela yangu. Sio kuja na maneno yako mazuri ukajua kwamba mimi ndo nitasamea hela yangu. Mimi nataka hela yangu. Na sio kitu chengine, ukija hapa uje na hela yangu, sio unaleta maneno. Wewe mpumbavu nini wewe? Nitakuua mimi.
Baba, nipo huku baba. Vipi?
Na Majola. Vipi?
Shwari kwema.
Nimeingia huko kumbe ndugu yangu umetulia hapa.
Nipo huku. Tatizo nyinyi mnakalili.
Sasa ndugu yangu bwana, mimi nimekuja.
Ndio.
Nimekuja hapa ndugu yangu, mimi nina tatizo na shida moja inanikabili sana.
Shida gani?
Nikasema hili tatizo mimi wa kunitatua hakuna mwingine zaidi yako bwana Majola. Bwana Majola, mimi nina shida. Naomba unazime 700,000 au 800,000 hivi. Baada ya miezi miwili au mwezi mmoja nairudisha hiyo pesa yako.
Ndugu yangu pole. Pole sana, maana mimi jana nimetoka kuagiza mzigo. Ina maana leo asubuhi nimetuma hela.
Labda ngotoe wasiwasi. Utakaponikopesha mimi hesabu ikirudi hela kwako narudi na riba 100,000. Kwa hiyo ukinipa mimi nikikurudishia mzigo 100,000 iko juu.
Ina maana milioni 1 100,000.
Kwa 100,000.
Milioni 1 na 100,000 naipata.
Baada ya miezi miwili au mwezi mmoja mimi nairudisha ndugu yangu.
Mimi nakujua wewe sio msumbufu ndugu yangu kwenye kulipa. Unalipa kwa wakati. Tatizo ni hili moja. Mimi ningekusaidia. Hela leo nimetuma asubuhi.
Ndugu yangu, na tatizo kubwa sana limenikabili. Na hili tatizo nataka nilimalize ndani ya siku mbili tatu hizi hizi. Nikasema hapa hakuna mtu mwingine zaidi ya wewe tu ndugu yangu. Au niamini?
Najua duka langu wenyewe sinaliona ilivyo kama mifupa ya kuku. Ngwaku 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 ngwaku. Ningekusaidia na duka langu la chakula lile lilivyo ni la madeni matupu.
Sawa ndugu.
Huyu jamaa kakwama kweli kweli. No. Maisha haya.
Wewe Karimu. Wewe bwana Karimu. Wewe bwana Karimu.
Sasa hizi
Ah, za saizi ya nini? Za saizi ya nini? Mimi nataka hela yangu. Wewe unanikimbia kimbia na kupigia simu upokei, sometime simu yangu simu yako unazima. Ninachokitaka ni hela yangu. Wewe unafikiri unaweza ukanikimbia mimi? Wewe huwezi kunikimbia mimi, nataka hela yangu. Ndio nakwambia kabisa, nataka hela yangu.
Kaka samahani.
Samani ya nini?
Unavyomwona kakaangu hapa anaumwa sana na tumetoka dispensary na ushahidi ni hizi hapa dawa.
Ah, wewe michezo hiyo watu wangapi wanafanya? Wewe unajifanya unaumwa ili mradi mimi nisiweze kukudai hela yangu. Mimi ninachokitaka ni hela yangu. Wangapi wanajifanya hadi wamekufa kwa ajili ya mambo? Mimi nataka hela yangu wewe. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini vile vile. Wangapi bwana wanadaiwa wanajifanya wamekufa, wangapi wanadaiwa wanajifanya wanaumwa ili mradi watu. Mimi nataka hela yangu bwana. Mimi hela yangu nimepatia tabu. Hela yangu umechukua kunipa utaki, unazunguka zunguka, unajifanya unaumwa unaumwa nini?
Kaka, mimi nilikuwa nakuomba umwachie kakaangu, akipata nafuu utaendelea kumdai deni lako.
Apumzike wakati mimi namdai. Yaani inaonekana ni jinsi gani bwana Karimu, wewe hela yangu unaichukulia thamani yake ndogo kabisa. Tena unasema unaumwa upumzike. Mimi sina muda wa kupumzika. Labda mimi niongee kitu kimoja. Nakupeni kuanzia sasa hivi mpaka jioni. Mkakae familia yenu, muitane, mchangishane nipate hela yangu. La sivyo nisipopata hela yangu bwana Karimu, usiku wa kuamkia kesho, mimi nakuja nyumba naitia moto hii. Nyumba naiunguza ujue. Mimi nataka hela yangu. Mimi najua michezo yako toka mdogo na kujua wewe dhulma, wanataka kunidhulumu mimi. Mimi nataka hela yangu Karimu, naongea kistaarabu, naongea kiungwana, lakini unakuwa unisikilize unajifanya unaumwa, nitakuzingua. Nakwambia kabisa nataka hela yangu. Nataka hela yangu ujue. Jioni mimi nakuja. Nisipopata majibu ya kueleweka ni hela yangu, sio kitu chengine. Mmenielewa? Usitafute shari, msitafute shari. Msitafute tukashindwa kuja kuzikana. Ushaelewa bwana? Mimi kuuza kuku kwa kesi ya ng'ombe sioni hatari. Mshaelewa bwana? Mimi ninachokitaka ni hela yangu. Mimi naweza nikasafiri muda wote kuanzia sasa hivi. Mimi naweza nikaenda Pangani, nikaenda Tanga, nikaenda Liwale. Ni hela yangu tu ninachokitaka. Hela yangu. Unaona na mimi bwege nini?
Kaka, kaka. Hey, jamani, uji tangu nilivyokuwekea hata kuonja hujaonja kakaangu.
mdogo wangu Tamu, nimejitahidi kunywa uji wewe lakini haupiti. Kila nikijitahidi haupiti, kila nikijitahidi haupiti yani.
Sasa kaka utaishije bila kula?
Haupiti kabisa.
Sasa kaka, kama uji haupiti nikuandalie nini jamani?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani kuhusu chakula wala usihangaike. Kwa sababu kila nikila mimi chakula hakipiti, kwa hiyo wala usihangaike mdogo wangu. Lakini mdogo wangu Tamu, kuna swala mimi nataka nikwambie. Sikutaka kulifanya mwenyewe, nikasema lazima nikushirikishe mdogo wangu. Mdogo wangu, sisi tuko wawili tu, mimi na wewe.
Lakini Mwenyezi Mungu aliwajalia wazazi wetu kidogo walikuwa na mawazo ya kuwekeza. Tuna nyumba hii, tuna kiwanja cha Madale, na mambo yote yanayoendelea kati yangu mimi na Nzunda nadhani unayaona na unayaelewa. Mdogo wangu alipofikia Nzunda kafikia pabaya sana, na mimi sitaki tufikie huko. Ninachotaka mimi kumlipa pesa zake tu Nzunda.
Sasa kaka unamlipaje? Hela una umelala hapa, hela unazo?
Ndio maana nikasema siwezi kufanya mpaka nikushirikishe wewe mdogo wangu. Nilichokuwa nataka kukifanya mimi nimkabidhi hati ya kiwanja cha Madale ili tu nimalizane naye tu Nzunda. Yaani sitaki yani zile matatizo yanayotokea. Umenisikia mdogo wangu?
Kakaangu. Wewe ndo kakaangu kaka.
Na kuahidi mimi nikipona nitafight. Mimi ni mwanaume, nitafight kwa kila hali, nipate pesa ninunue kiwanja kingine, na kiwanja nitachonunua pia kitakuwa ni himaya yetu mimi na wewe, kama kilichokuwa kile, kama kilivyokuwa kile. Nakuomba mdogo wangu, lengo langu nitoe tu hizi tofauti, tuepukane na hizi tukaraa. Matokeo yake nimekuingiza mpaka wewe mdogo wangu, lakini swali liko letu mimi tu na yeye wawili tu. Nakuomba mdogo wangu.
Wewe ndo umenilea hadi nimefika hapa kakaangu. Mamangu na babangu aliniacha mimi mdogo sana. Unavyoumia wewe na mimi naumia pia kakaangu, naumia. Naumia sana kuhusu hili swala zuri. Kaka mlipe. Mlipe kaka. Kwani sisi kosa letu nini kaka? Sisi kwa masikini. Sisi kwa yatima kakaangu. Sisi kwa fiwa.
Nzunda! Nzunda!
Mlipe kaka, mlipe. Mlipe.
Nzunda!
Mama yuko wapi mama? Tuangalie nao sisi tunateseka mama.
Bwana Karimu na Bwana Nzunda, mimi nimekuja kushangaa sana jambo linakoendelea ni wapi, sababu katika mazingira halisi tu ndugu zangu, nyinyi jinsi mlivyokuwa ndugu, mlivyokuwa zaidi ya urafiki, mmekuwa zaidi ya ndugu. Mimi sikutarajia nyinyi binafsi mweze kufika hapa mlikofikia. Unaelewa? Mimi napigwa na butwaa jinsi gani ambavyo nyinyi wenyewe mmeshindwa kukaa na kujiorganize kuweza kumaliza tatizo hili hapa. Mpaka inakuja kufikia hatua ya wewe bwana utake kulipwa hati ya kiwanja kwenye deni lako hilo hapo. Hivi ni vipi tunakwenda wapi? Ambacho mimi nilikuwa nakiona ni kwamba mlikuwa mna uwezo wa nyinyi wenyewe kukaa na kudiscuss jambo lenu kama familia, kama ndugu, kama jamaa, na likaisha vizuri tu kuliko huku mnakotaka kwenda sasa hivi. Nini kinafanyika Bwana Karimu?
Mwenyekiti, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Ndugu yangu alipofikia kafikia pabaya sana. Na ukweli wote wa hili jambo nilishamueleza kila kitu, sijamficha chochote mimi huyu nimemwambia. Lakini ndugu yangu kautoa ubinadamu wote. Mbaya zaidi kinachoniuma mimi mwenyekiti, mimi naumwa. Huyu bwana amenifuata mimi mbele za watu, ananitia aibu. Anasema mimi siumwi na muigizia yeye. Kweli mimi naigiza kuumwa mwenyekiti, mimi? Ubinadamu bwana ananifanyia mimi kibaya gani? Naniuma mimi mwenyekiti, naniuma.
Pole sana bwana Nzunda. Unajisikiaje Nzunda katika jambo hili hapa? Kweli kabisa kabisa Nzunda, unakosa aibu, unakosa kujua kabisa kwamba anachoongea mwenzako ni kitu cha kweli. Unashindwaje kumwamini ndugu yako katika jambo hili hapa Nzunda? Basi kama ni hivyo, fanya subira huyu bwana apate nafuu, aje kukulipa pesa yako, lakini sio kufika kwenye hatua ya yeye kukulipa hati ya kiwanja. Inakuwaje bwana Nzunda ndugu yangu? Mimi nakuomba ndugu yangu, fanya subira huyu bwana apate nafuu tu basi peke yake, hivyo jambo liende kwa heri ndugu zangu. Inashindikana wapi?
Mwenyekiti, katika watu ambao nilikuwa na waheshimu, mwenyekiti nilikuwa na kuheshimu sana. Ila katika hili ambalo umeliingilia mwenyekiti, wewe ni mjinga na ni mpumbavu na hauna akili. Mali yangu unaleta busara katika mali yangu, unataka itumike busara katika mali yangu. Mimi ninachokitaka ni hela yangu, sio kitu chengine. Maneno yako Kujifanya kwamba una maneno mazuri ili mimi niweze kusamehe deni langu, siwezi kusamehe. Nataka hela yangu na sio kitu chengine. Wewe ni mjinga, tena mpumbavu na huna akili. Nataka hela yangu bwana. Nataka hela yangu.
Unajua siamini Nzunda. Nzunda unafikia tu kuniambia mimi mpumbavu, mimi mjinga.
Lakini katika hili ambalo unaliingilia, ushajivunjia heshima kutoka kwangu. Tena unaongea ujinga. Mimi, yani kwa maneno yako mimi nimsamehe hela yangu. Yaani unajiingiza katika vitu ambavyo havikuhusu. Mimi nikafikiri mmeniita hapa unaniambia kwamba bwana anakuja anakupa hela yako, wewe kama shahidi usaini mbele ya macho yangu, pewa hela yako uondoke. Yaani unakuja kunisuluhisha katika mali yangu. Mimi sizulumiwi. Kama una mpango wa kunidhulumu wewe na huyu, sizulumiwi. Na katika hili nimeshakuvunjia heshima. Hauna akili kabisa mwenyekiti. Hela yangu unaleta busara kwa hela yangu. Wewe unaleta busara kwa hela yangu. Oya, mimi nataka hela yangu bwana. Hilo niloamua ndo hilo hilo. Niloamua ndo hilo hilo. Sitaki habari nyingine, sitaki habari nyingine. Ndo hilo hilo niloamua. Ni hela yangu tu hapo. Sawa, ni hela yangu. Damu inamwagika.
Sikia basi.
Mimi kumwaga damu mbele ya serikali sio ni hatari. Wallahi wa billahi damu inamwagika hapa.
Kwa bwana Nzunda umefikia tu kuniambia mimi sina akili, sio?
Katika hili una akili. Katika hili umetaka nikuvunjie heshima.
Tuheshimiane je Mzunda.
Mtu anapokuheshimu na wewe mheshimu.
Tuheshimiane Nzunda.
Mtu anapokuheshimu na wewe mheshimu mwenyekiti. Usiingilie vitu ambavyo havikuhusu. Mwenyekiti, una mipaka yako. Usivuke mipaka yako. Wewe umevuka mipaka yako, unataka kunitawala katika mali yangu. Nikuheshimu kwenye mali yangu. Mali yangu idhulumiwe nikuheshimu. Nataka hela yangu. Na sio kitu chengine, nataka hela yangu. La, nipeni. Nipeni hati.
Siamini macho yangu wala masikio yangu. Nzunda. No. Ah. Sikia bwana Karimu. Kwa hatua alofikia Nzunda ameenda mbali sana. Unanisikia? Nzunda ameenda mbali sana. Mimi kitu ambacho naweza kukushauri, mlipe bwana hati yake. Mpe hiyo hati ya kiwanja kufidia deni analokudai.
Sawa sawa.
Mungu atakujalia siku nyingine unachokitoa leo utapata.
Maneno ya kiume hayo. Wanaume jambo linaisha mara moja, sio vikao vikao.
Umefika hatua mbaya sana. Nisikie nikwambie, huko na kukwenda sasa hivi ni kupita mipaka kabisa. Karimu, kachukue hati. Twende pesa kale mtaa, kana na wajumbe, ndio mashahidi juu ya hili jambo.
Sawa.
Mlipe bwana deni lako.
Sawa mwenyekiti.
Aha.
Ah, Bwana Majola.
Ndio bwana Mzunda.
Vipi bwana?
Swali kwema.
Kwema?
Upo?
Ah, ni wewe au macho yangu?
Ndio mimi baba.
Ah, yaani wakati unakuja nikataka kukimbia.
Kwa nini?
Nikasema Bwana Majola sijawahi kumuona nje mimi. Kila siku mimi nakukuta dukani kwako.
Ndio.
Ilifika kipindi mpaka nikawa najiuliza huyu Majola ina maana haumwi. Huyu Majola ina maana hana ndugu yeye. Huyu Majola basi mimi nikajua mlemavu.
Hapana.
Kwa sababu nikafikiri labda una matatizo kwenye kutembea.
Hapana. Leo duka langu nimefunga, naenda kuchukua vitu vya duka la jumla hapo.
Aha, kwa siku ukienda kuchukua vitu vya duka la jumla unafunga.
Nafunga duka.
Umeboresha ofisi.
Maboresho mapya.
Yaani kusema ukweli Majola mpaka nikaa najiuliza huyu Majola hana ndugu. Huyu Majola haumwi. Majola wewe kila siku dukani upo kama shelfu. Sasa mpaka nikasema huyu Majola hana miguu, hatoki nje, hatembei. Unashaelewa? Yaani hadi ulivyokuwa unakuja hivi nikataka kukimbia.
Acha majuku.
Nikasema leo kuna nini huko?
Vipi lakini?
Ah, kwema.
Salama kabisa.
Ah, tunashukuru Mungu.
Ndio, ndio. Eh bwana, siku mbili hizi tatu hizi una taarifa za bwana Karimu?
Karimu.
Bwana Karimu jana nimetoka kumuona anaumwa.
Yaani katika watu ambao wanaombea waumwe mimi hapa namba moja. Yaani mimi naomba aendelee hivyo hivyo kuumwa. Ushanielewa bwana? Yule Karimu sio mtu mzuri. Karimu aumwe. Ikiwezekana afe, hata sasa hivi afe fresh. Ushanielewa bwana? Karimu mimi simpendi.
Sasa huo sio urafiki. Nyinyi mlikuwa marafiki wakubwa, ilibidi wewe ukamuone.
Wewe labda nikwambie, inaonekana wewe usikilizi hata redio wewe. Wewe unaonekana usikilizi miziki. Miziki yenyewe pia inaimba kabisa kwamba kweli rafiki wa jana ndio adui mkubwa kesho afe. Mimi ninachotaka kukwambia, Karimu leo hii afe. Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kubeba jeneza, na nikifika pale pale makaburini mashehe wakisema lete mbao, mimi nachukua mbao naweka. Lete majani, mimi nachukua majani napeleka, na nikichukua chepe simpi mtu. Karimu anataka kunitia mimi umaskini, Karimu anataka kunirudisha nyuma, alafu mimi nimpende? Siwezi kumpenda. Kamwambie sasa nimekutuma.
Hayo maneno unayozungumza leo, kesho utakuja kuona aibu wewe utapoumwa wewe.
Sasa mimi kesho mimi siogopi, umeshaelewa? Mimi siogopi kesho, ushanifahamu bwana. Mimi ninachotaka kukwambia ni hivi, Karimu leo mimi nisikie amekufa, mimi ndo mtu wa kwanza kwenda kubeba jeneza, na ikiwezekana pale wale mashehe wakisema lete, lete mbao, mimi naleta mbao, lete majani, mimi naleta majani, lete mchanga, chepe simpi mtu. Kama umetumwa naomba uondoke, nitakupiga.
Mimi sijatumwa.
Sasa kumbe nini?
Mimi nimekuja kukufikishia ujumbe kwamba huu sio urafiki. Sasa nyinyi mlikuwa marafiki wakubwa, leo mnakuja kwa maadui, haipendezi.
Sasa na mimi nasemaje? Wewe nenda kamwambie. Yaani nakufanya kama fuso nimelitia mzigo na tuma mzigo Dar es Salaam, ukifika Dar es Salaam, kule Dar es Salaam kuna maagent wataupokea. Nakupa haya maneno, nenda kamwambie wewe Karimu wako kwamba mimi simpendi na mimi ndo naomba afe hata leo, Mungu amchukue yule bwana.
Sawa. Hayo maneno unayozungumza wewe, mimi hata nikiafikisha sawa, lakini utakuja kujuta.
Wewe nitakupiga sasa. Wewe nakwambia nitakupiga.
Wewe utakuja kujuta.
Nakwambia kabisa bwana Majola.
Mimi naondoka, sawa.
Toka nyumbani kwangu.
Sawa, hamna tabu.
Mimi nikataka kushangaa, wewe Majola, toka lini wewe urafiki wa kuja mimi kuja kunitembelea? Kumbe leo hii umetoka huko unajifanya kipikipiki posta kuja kuleta maneno, kutoa kwangu maneno kupeleka maneno kwa Karimu. Kamwambia sasa kabisa kwamba simpendi na naomba leo hii Mungu amchukue afe.
Bwana ndugu yangu, habari ndio hiyo. Hivyo ndio ilivyokuwa. Mimi mwenyewe nimestaajabu.
Nzunda ndo amekwambia hivyo?
Yeye.
Mimi ndugu yangu nilichukua jukumu ule bwana kumkabidhi hati ya kiwanja ili tu undugu wetu mimi na yeye usife. Nimemkabidhi kiwanja cha madari mimi. Nimekaa na ndugu yangu, nimeongea naye mdogo wangu kanikubalia, ikabidi nimlipe kiwanja ikiwa kama madai ya pesa zake, ili tu ugomvi wetu usiwepo. Lakini amekwambia hivyo kweli?
Kazungumza yeye tena akasema hivi, mimi naombea afe leo kesho. Mimi nilikuwa akisema oh kwenye kaburi pale kusema mimi msimfukia nini, si nini. Kazungumza maneno mabaya kazungumza. Kazungumza mimi mwenyewe mpaka nikanajisikia aibu. Haya.
Yaani Nzunda ananiambia mimi nife, mimi nife. Kwa lipi jamani? Eh? Kama ugomvi ulishaisha, mimi mwenzie yale maswala kichwani nimeshayatoa kabisa. Najua ndugu yangu nimeshamlipa kwamba mimi na yeye maisha yanaendelea. Lakini mradi mpaka amefikia hivyo kuniombea mimi nife, mimi nife. Sikiza ngombe kitu kimoja. Ndugu yangu, mimi nashukuru kwa taarifa.
Asante.
Mimi nashukuru kwa taarifa.
Nashukuru.
Mimi nikipona tu naingia jeshini, navaa gwanda, ugomvi ndiyo kwanza unaanza.
Sasa baba, chonde chonde. Chonde na duka langu. Chonde, familia yangu nzima inategemea duka pale. Akili yangu yote ipo kwenye duka. Chonde chonde. Mimi naomba hivi, ugomvi wenu usije ukaingia kwenye duka langu likafunga duka langu, mimi akili ikaishi hapo hapo nikahama.
Mimi wala sikutaji. Ugomvi wetu mimi na Nzunda wewe haujui. Lakini vita ndiyo kwanza inaanza.
Kidege pepe kidege, upeleke moyo mbali kidege pepe kidege, umeachoka madhira kidege pepe kidege, japo nafsi na sonona pepe kidege, ni nusuru roho yangu. Zambi kuchimba kaburi ingali mtu mzima, naomba tengua kaburi kwamba hunitaki tena. Unayofanya ni mazuri kwa macho unavyoona, vipi njisifu kivuli huku jua lanichoma, na kula mbivu mdomo washa ukakasi, maumivu yananiuma.
Basi niende nikabadilisha badilisha nguo afu tukutane kule kule.
Poa basi na mimi subiri nifunge hapa.
Kidege pepe kidege, upeleke moyo mbali kidege pepe kidege, umeachoka madhira kidege pepe kidege, japo nafsi na sonona pepe kidege, ni nusuru roho yangu.
Mia mtaa wa saba, ile nyimbo nilikuwa nikikaa zamani ile. Nimehama kuona bala limezidi, ndoto ndoto haziishi kila nilala. Yeah. Wow, baba, wow.
Ah,
Ndugu yangu.
kaka.
Ah, ise, yani sijaamini kabisa macho yangu. Mara pili. Mara pili. Yaani umependeza.
Eh.
Ah, umependeza bwana.
Sawa brother.
Yaani mdogo wangu kama sio wewe.
Ndio mimi.
Eh bwana.
Kaka.
Ah, yanafunika macho. Eh bwana. Ah. Aise, umependeza. Nikupokee begi.
Sawa.
Nikupokee begi ndugu yangu. Ah, yaani siamini. Aise, ah, siamini kama umerudi.
Ah, asante sana kaka.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Asante sana kaka. Haina shida.
Ah, acha tu bwana.
Kaka Nzonda.
Yaani mdogo wangu kila nikikuangalia siamini.
Ah, ndo inabidi uamini brother.
Yaani kusema kweli kuna kipindi kidogo roho ikakaa inaniuma. Kwani ni mdogo wangu anipigii simu? Huyu mdogo wangu anani? Lakini siku ile ulivyonipigia simu kaniambia kaka mimi naendelea vizuri.
Eh.
Na mimi mambo ya Arusha mimi nayajua. Arusha kule huu ni mwingi, nikasema mdogo wangu sio kapata na matatizo yuko jela au imekuwaje?
Eh. Mimi siwezi bwana, mimi siwezi kabisa kukusahau wewe brother yangu.
Ah, umefuga hadi ndevu baba. Kiukweli mdogo wangu umependeza.
Ah, kawaida bwana brother.
Arusha imekupenda baba.
Eh.
Arusha imekupenda mwanangu. Yaani umenawili kabisa.
Brother bwana unasifia sana bwana brother.
Hakuna.
Hiyo kawaida tu. Namshukuru Mungu huko nilipo huko Arusha ni sehemu nzuri sana, nimepata sehemu nzuri na navaa vizuri, nakula vizuri, yani kila kitu niko safi kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nikasema siwezi nikakusahau wewe ndugu yangu bwana. Si unajua sisi tuko wawili tu. Umeanza wewe nafuata mimi.
Kweli.
Kwa siwezi kabisa nikakusahau.
Na hicho ndio kinachotakiwa, mmoja akianguka mwingine anamuinua mwenzie.
Yeah.
Hata wazazi wetu huko walipo wanatupa baraka kuona kwamba vijana wetu duniani wanaishi vizuri.
Naam, kweli.
Unajua ni watu wachache sana ambao wameachwa katika mali za ulisi kama hivi alafu wakawa na maelewano. Lakini nashukuru mimi naye mdogo wangu. Ah, mimi naye tunaelewana.
Safi sana.
Wewe bwana wewe mkorofi mkorofi sana mdogo wangu.
Sasa mimi ndo kama hivi nimerudi na naona mazingira ya nyumba sio mazuri kwa kweli.
Ah, mazingira ya nyumba toka ulivyoondoka si yalikuwa kwa hivi sio mazuri.
Ah, naona yamezidi sasa hivi.
Na kuzidi kwa ajili ya mvua sasa hizi siku mbili tatu mvua zilipiga piga hapa.
Eh.
Kuna sehemu pale kuna paa moja likawa limesumbua, lilienda na upepo. Lilivyoruka juu nikadaka hivi kama parachuti nikaruka nalo chini.
Ah, basi usijali, usijali brother. Usijali, mimi nimefika na niko vizuri.
Ndio.
Umeona, mimi nitasimamia swala la ujenzi, nitahakikisha hadi hapa kote hapa nimepaweka sawa, ndo nitaondoka tena.
Sasa hicho ni kitu kizuri kwa sababu unajua ndo faida ya kuwa wawili.
Yeah.
Mmoja akianguka, huyu mwingine anamuinua mwenzie.
Ni kweli.
Hata wazazi wetu huko walipokuwa kabrini wanaona kweli vijana wao sisi huku tunaishi vizuri. Tunapata baraka za wazazi. Kwa sababu ni vijana wachache ni makamo yetu ambao wameachiwa nyumba za ulisi alafu wakaishi vizuri. Sasa ingekuwa tunagombana hapa, chumba hiki chako nataka kodi mimi.
Ah.
Lakini nashukuru ndugu yangu uko vizuri bwana.
Yeah, na mimi hata huko nilipo huko, yani nilikuwa nakufikiria sana brother yangu kwa sababu yani mimi naye tuko wawili tu.
Hainajulikana.
Yaani umeanza wewe, nafuata mimi.
Sawa sawa.
Kwa lazima nikufikirie na nikujali pia.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mimi ndo babako nilobakia, ni kweli.
Yeah. Yeah, ni kweli. Sasa bwana kuna kazawadi hapa.
Nini sasa mambo ya surprise hayo?
Kawaida tu brother.
Wewe bwana unaleta kwenye surprise. Bwana mdogo wangu.
Mambo yako.
Bwana lenyewe kabisa hili.
Usijali brother. Ni vitu vya kawaida hivi.
Hili lenyewe mwanangu. Hili lina WhatsApp,
Ah, WhatsApp ipo.
Instagram.
Instagram ipo.
Kuna nyingine hii ipo kama ina jina mwisho kitabu Facebook.
Facebook ipo humo brother. Wewe jimwae tu, jimwae.
Bwana, sasa labda nikuibie siri mdogo wangu. Mimi mwenzio kanikati hapa nilikosa demu kwa ajili ya simu hizi.
Aya.
Demu nimekutana naye kanambia nitumie picha.
Ehe.
Picha namtumia wapi baba kwenye simu yangu ya tochi namtumiaje picha? Sasa hapa wewe ujiandae kitu kimoja huko utakapokuwa.
Eh.
Ni mimi kazi yangu kukupigia simu nitumie hela bando.
Hayo usijali. Mimi wewe kakaangu mimi wewe.
Sawa sawa.
Hivyo vitu lazima nisisababishe, ni clear.
Nakubali, nakubali.
Usijali brother, usijali.
Au mafundi wakiwa wanajenga na wapige picha na kutumia.
Sawa, haina shida.
Na madumu ya kikafu napiga picha.
Basi ndio hivyo sasa hivi nitakuwa najiachia. Na uzuri kabisa nimekuwa na kakaangu na afya njema, nashukuru Mungu. Eh bwana, mimi mwenyewe nimefurahi kwa kweli.
Wanakusema kweli bwana, katika hili ndugu yangu bwana, mimi nazidi kukushukuru bwana.
Yaani nilikuwa sina mawazo ya kuja kutumia vitu kama hivi. Niko hapa hapa da, lakini hivi vitu maisha magumu baba. Hivi vitu vinapita, unashindwa kuvitumia.
Basi ndio hivyo.
Au sio?
Yeah.
Hapo sasa baba utachoka kwenye kukuomba vocha ya bando. Baba nitumie bando, nitumie GB 2.
Usijali brother Zonda, mimi nipo kila unachotaka mimi. Tamu.
Be.
Hivi unajua kama mimi nakupenda sana? Unaelewa hilo eh? Na waga mara nyingi sana tukikutana, huwaga nakwambiaga mambo mengi sana. Lakini kuna mambo muhimu sana huwaga nakwambiaga, sio kama unayakumbuka.
Nakumbuka ndio.
Tukikutana sehemu kama hizi, kitu ambacho huwaga napenda sana kukwambia
Nakumbuka.
ni kitu gani?
Mara nyingi hupenda kuniambia unanipenda, ila mara nyingi zaidi hupenda kuniambia utakuja kunioa.
Aswa hata nikiwa huko Arusha nilipotoka, akili yangu, nguvu zangu huwaga nakukumbuka sana wewe mami. Tami, mimi nakupenda. Nakupenda sana. Na uwezi amini, kati ya lengo la mimi kuja hapa, hili ni lengo ambalo mojawapo. Si unanielewa? Mimi kuna kitu nataka nikwambie mami. Jambo kubwa ambalo mimi nataka nikwambie, mimi nataka nikuoe. Yeah.
Kweli Lama?
Yeah. Mimi siko tayari Tami. Siko tayari kabisa nirudi Arusha bila wewe. Nilikupromise kabla sijaondoka. Nikirudi
Upeleke moyo mbali,
lazima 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 nitaondoka na wewe. Wewe unasemaje katika hilo?
umeachoka madhira, japo nafsi nasonona, ninusuru roho yangu.
Ah, blaza. Wenzako self wapigi sehemu chafu kama hizi.
Hii hapa hii nilimwona mwana mitindo mmoja kapiga hizi picha hizi. Sasa na mimi yule dem ni shabiki wake mkubwa, ni role model wake.
Hawapigagi hivyo wenzako bwana.
Hii picha za kwenye mitandao.
Wewe ndio kujigaragaza sehemu chafu hivyo.
Ah, ndugu yangu, wewe kitu ulicholeta kina thamani kuliko hata hii sehemu chafu. Picha za kwenye mitandao.
Cheki na cheki.
Kuna picha moja nilitaka kupiga, hiyo nataka nifungue kamba hiyo, alafu nipakwe mafuta mgongoni. Alafu natoa nguo zote na kaa hivi. Kuna mwanamuziki alipiga hiyo picha.
Acha.
Haya, niambie. Za matembezi.
Ah, safi. Ah, safi bwana brother. Ila nimechoka choka, si unajua nimetoka kutembea tembea huko.
Au nimekuona nikasema nikuache wewe unaenda katika shughuli zako kusalimia ndugu zako, majamaa na marafiki, na mimi napiga picha. Sijatoka. Toka asubuhi mimi niko hapa hapa napiga picha. Yaani mimi toka umenipa simu kazi yangu mimi ilikuwa ni kupiga picha. Nimepiga picha na vyombo, nimepiga picha na majani, nimemaliza mapozi yangu yote. Kwa hiyo leo siku yangu naita picha day.
Okay. Ila bwana brother, nimekuja hapa nina jambo.
Surprise hiyo sasa. Wewe naye wewe naelewa kwa surprise wewe naelewa. Sio nataka kunipa suti.
Hapana, so suti jambo la kawaida tu. Suti nitakununulia kama unataka kweli suti. Nitakununulia. Yaani hilo jambo ambalo linaweza likasaidia mimi na wewe likatusaidia.
Hilo naona litakuwa gari hilo. Sasa mimi kwenye gari, mimi kuendesha gari najua. Isipokuwa kinachonishinda gari mimi ni kupiga honi tu. Yaani ule muda ndio naendesha gari niachie mkononi nipige honi pale ndo nikiachia kupiga honi nakosa steering.
Ah, hilo ni jambo la muhimu bwana, achana masuala ya gari gari brother. Yaani hilo jambo ambalo nikikwambia linaweza likusaidia wewe hadi mimi pia.
Jambo gani?
Brother bwana, mimi nataka nioe.
Atakuoa?
Yeah, mimi nataka nioe.
We. Ah! Lama leo mdogo wangu siku umefanya kwa nzuri sana. Kwa sababu kiukweli yani labda nikwambie jambo lilozungumza ni jambo kubwa na ni jambo la sawabu kwa Mungu, kwa sababu mimi na wewe tumeshakuwa wakubwa, hatuna familia, umeshanielewa. Hizi mali tu ikitokea sisi hata tukifa ghafla, mali zinapotea hizi.
Kweli.
Lakini tukiwa na vizazi vyetu kama sisi tulivyolisi kwa wazee wetu, na wao nao wanalisi hapa.
Yeah.
Isipokuwa jambo la kuoa ni jambo la umakini sana na ni jambo linahitaji busara na fikra za hali ya juu, sio la kukurupuka, kwa sababu ni heri ukosee kujenga ukuta, utaubomoa utaujenga mwingine.
Ni heri kocha akosee kumuingiza mchezaji uwanjani, atamtoa yule mchezaji ataingiza mchezaji mwingine kuliko kukosea kuoa. Na isipokuwa tu chengine ambacho naweza nikakwambia mdogo wangu, uoe mwanamke ambaye anamjua Mungu.
Brother, yani hayo yote mimi nishazingatia. Umeona? Hadi nimefikia uamuzi wa kutaka kuoa. Hayo yote nishafikiria, ndio maana nimeamua hivi. Na kuhusu swala la mshenga, wewe ndio unatakiwa usimamie.
Kwa hiyo Yaani mdogo wangu katika hilo la ushenga hata usipopanga ningelichukua mimi kinguvu. Kwa sababu mshenga ni mtu muhimu. Umeshanielewa? Leo hii katika ndoa mnapogombana, mtu wa kwanza kisheria anatakiwa mumuite mshenga wenu. Aje wasuluhishe pale, ikishindikana ndo mambo mengine yanafuata. Lakini unapomweka mshenga mtu baki, jambo dogo la kifamilia mmemuita mkimwambia mambo mnakuta mtaani, wale wamegombana wamefanyaje? Kwa hiyo mimi swala la mshenga hilo mimi nimelipokea, na mbali kuwa mshenga, kamati ya harusi nitakuwa mimi. Sio masuala yale sio ya shughuli kufuatilia, hapa ndo tutaweka ukumbi hapa, sio ushanielewa bwana. Shughuli itafanyika hapa, hapa ni pakubwa pakitengenezwa, mziki, jukwaa vitakuwa hapa. Kwa mimi kitu ambacho ninachoweza kukwambia wewe bwana mkubwa ni kitu cha kukwambia kwamba hilo swala limepita. Sasa sijajua. Nadhani mchumba atakuwa yuko Arusha huko.
Mchumba yupo Arusha, mchumba yuko maeneo ya hapa hapa tu.
Sasa huo utakuwa uongo. Wewe umekuja leo hii umeshamuona binti ya watu unamdanganya unataka kumuoa. Unajua sisi vijana bwana uongo huo mimi naujua. Ukimwona binti ya watu cha kwanza unachotaka kumwambia kwamba bwana mimi nataka nikuoe. Si ushaelewa? Ukipata unachotaka ndoa inakufa. Acha uuni bwana.
Bwana mchumba nimekutana naye muda mrefu tu. Tena hapa hapa, maeneo mazingira hapa hapa tu.
Kwa hiyo mlikuwa mnawasiliana.
Huyo toka kitambo, toka naondoka mimi nilikuwa nishaanza na mawasiliano naye, na uzuri kwamba namjua. Na wewe pia utakuwa unamjua.
Hayo unataka kumuoa nani?
Si yule rafiki yake nani, mdogo wake rafiki yako?
Nani?
Tam.
We, Tamu huyu mdogo wake Karimu?
Ya, ndio huyo huyo. Vipi bwana?
Kwani ina maana mdogo wangu hujaona wachumba wengine mpaka umuoe Tamu?
Tam mimi ndo nilompenda brother. Yaani Tam mimi ndo kila kitu. Kwa sababu namjua yule, nimeanza naye muda mrefu. Umeona? Wewe cha kufanya mimi nitakukabidhi pesa ziko ndani. Nitakukabidhi pesa upeleke kule. Naenda kwa rafiki yangu.
Welama yo. Tamu. Karimu. Ata. Sasa hizi ndugu yangu.
Unasemaje?
Samahani, nilikuwa naomba tuongee mara moja.
Unasemaje?
Samahani. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Unaweza kuongea na mgonjwa? Wewe si ulikuwa unasema kwamba mpaka mimi nife? Eh? Unaweza kuongea na maiti wewe? Sikiza ngombe kitu kimoja. Unaweza kwenda kwa mtu ambaye ulishavunja naye ndugu. Unaweza kwenda kwa mtu ambaye unamsubiria afe. Eh? Wewe sio binadamu, wewe una roho ya kinyama. Wewe sio mtu mzuri. Unaniambia mimi nife? Mimi nife mimi? Ha, Nzunda, sikutegemea. Eh? Yaani mimi nasingizia kuumwa kwako. Hey.
Lakini bwana Karim, hayo yote tuachane nayo. Naomba tusameheane. Labda kikubwa nikwambie ni kwamba
Ongea, sema.
naongea basi. Dhumuni la mimi kuja mguu kuja nyumbani kwako. Kijana wangu ameona paa katika nyumba yako.
Kijana gani?
Nadhani unamfahamu ule mdogo wangu Rama ambaye anaishi Arusha.
Amefanyaje?
Amekuja lakini katika kupita pita kwake akamuona binti katika nyumba yako ambaye ni mdogo wako wewe Tamu. Kwa hiyo mzigo huu baba ulikuwa ni wako ndugu yangu. Kama unavyojua tena vijana bwana washapendana bwana.
Hivi nikuulize kitu. Unaweza kuleta barua kwa marehemu? Eh? Wewe si mtu ambaye ulikuja na kusema kwamba unataka kuchoma nyumba yetu moto. Leo hii unanipa mimi barua. Unaweza kuipa maiti barua? Eh? Wewe sio binadamu. Undugu mimi na wewe ulishauvunja muda mrefu Nzunda.
Sawa ndugu yangu, basi pokea labda kilichomo humu unaweza ukatuliza hasira yako ndugu yangu. Hii ni barua ya posa. Tumekuja kumposa ndugu yako.
Na mimi nimekuja kama mshenga sasa. Pokea ndugu yangu. Kwa hisani yako kaka, tafadhali. Vijana bwana wanatupatanisha ndugu yangu. Mnaweza mna maugomvi, lakini vijana wakafanya tupatane. Kwa hiyo yeye yaliyopita si ndwele bwana. Tuangalie shughuli ya watoto hii bwana. Futa na jasho ndugu yangu. Ehe. Nashukuru sana ndugu yangu. Hela barua hiyo, kifunga uchumba hicho. Haina mfuko. Asante kwa mapenzi yako.
Kaioe maiti.
Zambi kuchimba kaburi ingali mtu mzima, naomba tengua kauli kwamba hunitaki tena. Unayofanya ni mazuri kwa macho unavyoona, vipi njisifu kivuli huku jua lanichoma. Nakula mbivu mdomo washa ukakasi, maumivu yananiumiza roho. Kisa si kisa kosa si kosa kanidhalilisha Ya Rabbi Mungu nimekosea, jua linawaka usiku linanichoma sana, oh sana. Hadi kwa mama mzaa mimi naikosa mana, kisa wewe tu, kisa wewe tu. Kidege pepe kidege, upeleke moyo mbali. Kidege pepe kidege, umeachoka madhira. Kidege pepe kidege, japo nafsi na sonona. Kidege pepe kidege, ninusuru roho yangu. Yeah. Tatizo kimbelembele changu.